Tukielekea huko mkoani Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ametoa wito kwa wakazi wa mikoa ya Kigoma, Singida na Katavi kutumia fursa za kibiashara mara ujenzi wa reli ya kisasa utakapokamilika, ikiwa ni njia mojawapo itakayosaidia wananchi wa mikoa hiyo kujiongezea kipato na kuondokana na umaskini.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo yani SIDO mjini Tabora, Mwanri amesema wananchi wengi hasa vijana wa mikoa hiyo wamekuwa wakilalamikia ugumu wa maisha huku wakishindwa kutumia fursa zinazowazunguka. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Tabora.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri akikata utepe kuashiria ufunguzi wa maonyesho ya wajasiriamali iliyoandaliwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO katika mikoa ya kanda ya kati ambayo ni Singida, Tabora, Kigoma na Katavi. Lakini kabla ya tendo hilo, mkuu huyo wa mkoa akapata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho na kuonyeshwa jinsi ya wananchi wanavyoibiwa katika mizani ya kupimia bidhaa.
Ameficha kitu huku chini. Unaona hiki? Hiki. Hii ni sumaku ndio mara nyingi sana tunazikuta kwa wafanyabiashara. Sasa anapofanya hivyo, akiweka hivi, kwa sababu utaangukia huku, kwa sababu kuna uzito huku, basi jiwe halikosekani kumlinda huku.
Tusaidieni hii kitu, wananchi wanaibiwa sana, wananchi wanaibiwa sana, na sisi tunasema kwamba tutakwenda mkuu, tusaidiane hili jambo. Kwa hiyo tupige vita kwa kukimbilia kwako, na wewe piga vita kwa kukimbilia kwangu, na mimi na
Na baadaye mkurugenzi wa SIDO Sylvester Mpanduji akatoa maelezo ya mwanzo juu ya maonyesho hayo.
Katika onyesho hili wajasiriamali 2799 wameshiriki na kupata mauzo na oda yenye thamani ya shilingi bilioni 1.342.
Katika salamu zake za ufunguzi huo, Mwanri akaonyesha kukerwa na baadhi ya watu wanaoshangilia fursa mbalimbali bila ya kuzifanyia kazi.
Unabaki unasema barabara, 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 una tikiti maji sina. Sasa unashangilia barabara za nini? Simu zinakusaidia kufanya maamuzi. Tunawafahamu watu wamejenga nyumba bila kuiona nyumba mpaka imekamilika kwa kutumia simu. Tunafahamu watu wamelima mashamba ekari 1000, 2000, wamelima mpaka wanavuna, hela zinaingia kwenye akaunti zao bila kuyaona mahindi, bila kuiona mihogo, bila kuwaona samaki, lakini they've made money. Tunaweza tukabaki hapa tunapiga kelele kama Habakuki.
Na kwa mantiki hiyo, anawataka wananchi wa mikoa hiyo kutumia fursa ya reli ya kisasa mara itakapokamilika kujengwa.
Serikali kazi yake ni kuweka mazingira. Ukisema standard gauge itapita hapa Tabora, inaondoka hapa inakwenda Kigoma, inaondoka hapa inakwenda Katavi, inaondoka hapa unasema hiyo itakwenda Kigoma, itakwenda Mwanza, itakwenda Shinyanga. Ndio fursa yenyewe. Maana yake ni kwamba vijana wetu waanze kujipanga kukaa katika mkao huo. Leo hapa tunakuja kuzungumza habari ya viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo vidogo vinakwenda kama tunapokwenda shule ya sekondari, kama vile tunapoanza shule ya msingi.
Mimi ni